Sono riconoscente a ognuno di voi per il lavoro che svolgete con passione a servizio della Curia romana e della Città del Vaticano.
Vatican inaendelea kujizatiti ili kuhakikisha kwamba hakuna mfanyakazi wake atakayeachishwa kazi wala kuteseka kutokana na janga la homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya Corona. Lakini wafanyakazi wote wanapaswa kujifunga kibwebwe ili kupambana na janga hili ambalo limekuwa ni tishio kwa maisha na usalama wa mwanadamu. Haya yamesemwa na Baba Mtakatifu Francisko Jumatatu tarehe 21 Desemba 2020 alipokutana na kuzungumza na wafanyakazi wa Vatikani pamoja na familia zao ili kuwatakia heri na baraka katika maadhimisho ya sherehe za Noeli kwa mwaka 2020. Baba Mtakatifu katika hotuba yake amekazia umuhimu wa kugundua, kutafakari na hatimaye kutangaza matendo makuu ya Mungu kama mashuhuda wa huruma, furaha na upendo wa Mungu usiokuwa na kifani. Janga la homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya Corona limesababisha madhara makubwa katika sekta ya afya, uchumi, jamii na kwamba familia pamoja na taasisi mbalimbali duniani zimeathirika sana kiasi hata cha kushindwa kulipa mishahara kwa wafanyakazi wake. Baba Mtakatifu anasema Vatican pamoja na wafanyakazi wake wote wanapaswa kushirikiana kwa dhati kabisa kama familia moja, kwani hakuna njia ya mkato. Akizungumzia kuhusu sherehe za Noeli, Baba Mtakatifu amesema hii ni sherehe ya furaha inayosheheni shamra shamra nyingi kwa sababu Kristo Yesu amezaliwa kwa ajili ya binadamu, mwaliko na changamoto kwa waamini na watu wote wenye mapenzi mema kumwendea ili aweze kuwaondolea magumu yanayowasibu katika maisha, yaani hofu na mashaka, hasa katika kipindi hiki cha janga la virusi vya Corona. Waamini wamwendee mtoto Yesu ili aweze tena kuwasaidia kupyaisha ari na mwamko wa maisha na imani. Kwa kuiga mfano wa wachungaji wa kondeni, waamini wanaalikwa kujizatiti katika mambo makuu matatu: kugundua, kutafakari na hatimaye kutangaza, kila mtu kadiri ya maisha na wito wake ndani ya kanisa. Ni muhimu sana kugundua fumbo la umwilisho kama tukio muhimu sana katika historia ya mwanadamu. Ni tukio ambalo lilitabiriwa na kutangazwa na manabii na bado linaendelea kutangazwa na kushuhudiwa hata katika ulimwengu mambo leo. Karne zaidi ya 20 zimeyoma, lakini Kristo Yesu bado yu hai, ingawa anaendelea kuteseka na kudhulumiwa kutokana na ukosefu wa ushuhuda wenye mvuto na mashiko kutoka kwa Wakristo. Uzoefu unaonyesha kwamba wale wote waliomkimbia Kristo Yesu katika maisha yao wamejikwaa na kutumbukia kwenye dhambi na vilema vya dhambi. Mababa wa Kanisa wanavitaja vilema saba vya dhambi kuwa ni majivuno, uroho, uzinifu, hasira, ulafi, kijicho na uzembe. Baba Mtakatifu anaongeza kusema watu hawa wanaogelea katika ubinafsi, chuki na uhasama. Neno wa Mungu amefanyika mwili na kukaa kati ya waja wake. Hili ni tukio kubwa ambalo mwanadamu anapaswa kuligundua katika maisha yake. Ni katika muktadha huu Baba Mtakatifu anawaalika waamini na watu wote wenye mapenzi mema katika kipindi cha Noeli kutafakari yale mambo makuu ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia kuyafahamu, kama ilivyokuwa kwa wachungaji kule kondeni walioondoka kwa haraka wakamkuta Maria na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Wakatafakari na kusali, na Bikira Maria mama wa Yesu akayaweka yote haya moyoni mwake. Mtakatifu Paulo Mtume katika waraka wake kwa Tito anafafanua wajibu wa waamini kwa kusema, lakini wema wake Mwokozi wetu Mungu na upendo wake kwa wanadamu ulipofunuliwa, alituokoa si kwa sababu ya matendo ya haki tuliyoyatenda sisi, bali kwa rehema yake, kwa kuoshwa kwa kuzaliwa kwa pili na kufanywa upya na Roho Mtakatifu. Mapenzi ya Mungu, huruma na upendo wake kwa binadamu vimefunuliwa kwa njia ya Kristo Yesu, na kwa njia yake Mwenyezi Mungu anajifunua kuwa ni mpendelevu anayepaswa kupendwa kwa moyo wote. Ni mwaliko wa kuingia na kuzama kabisa katika maisha ya kimungu. Hii ndiyo maana ya sherehe ya Noeli. Kwa njia ya ubatizo waamini wamekuwa ni wana wateule wa Mungu. Kristo Yesu ni nafsi ya pili katika fumbo la Utatu Mtakatifu. Kwa njia ya sakramenti ya ubatizo waamini wamefanyika kuwa ni watoto wateule wa Mungu. Huu ni mwaliko wa kulitafakari fumbo la umwilisho kwa kumwangalia mtoto Yesu anayewafunulia walimwengu huruma na upendo wa Mungu. Pango la mtoto Yesu wakati wa Noeli ni fursa ya kutafakari upendo na huruma ya Mungu inayomwilishwa katika unyenyekevu wa Mungu. Baba Mtakatifu Francisko anasema mwelekeo wa tatu ni kutangaza na kushuhudia huruma na upendo wa Mungu kwa binadamu kama walivyofanya wale wachungaji kondeni. Waliwashirikisha jirani zao juu ya habari ya mtoto Yesu, na wote waliosikia hayo walioambiwa na wachungaji wakastaajabu sana.
Sherehe za Noeli zinakuja na kupita na watu wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Watu wanarejea tena kwenye familia zao, mahali pa kazi, lakini jambo la msingi wanapaswa kurejea huku wakimtukuza Mwenyezi Mungu kwa kile walichoona na kusikia. Waamini wanapaswa kuwa kweli ni vyombo na mashuhuda wa huruma, upendo na matumaini. Hata katika kipindi hiki cha maambukizi makubwa ya homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona, furaha na mwanga wa Noeli vitaendelea kung'aa na hakuna anayeweza kuwapokonya. Mwishoni mwa hotuba yake, Baba Mtakatifu Francisko kwa mara nyingine tena amewapongeza wafanyakazi wote wa Vatikani kwa kazi kubwa wanayoifanya kwa ajili ya ustawi, maendeleo na mafao ya kanisa na ulimwengu katika ujumla wake. Baadhi ya wafanyakazi wamekuwa ni mfano bora wa kuigwa na wengine ni watu wanaotekeleza dhamana na majukumu yao ya kifamilia kwa ufasaha, wanajituma na kujisadaka kwa ajili ya huduma kwa kanisa. Yote haya wanayatekeleza kwa furaha, ari na moyo mkuu, wakitambua kwamba Mwenyezi Mungu daima yuko pamoja nao. Ndugu msikilizaji wa Redio Vatikani, hata sisi watangazaji wa Redio Vatikani tumo ingawa hatuvumi. Kutoka studio za Redio Vatikani ni mtoto wa mkulima, Padre Richard Mjigwa.